Namshukuru sana, shukrani kubwa kwa Mungu. Kilichotukusanya ni harusi ya dadangu. Tunayo furaha kubwa, nyinyi nyote mnaokuja hapa kutuunga mkono. Mwenyezi Mungu ndiye atakayewalipa malipo yasiokuwa na kikomo.
Ni yeye.
Maneno yangu nayatoa kwa vina, lakini ni maneno ambayo yenye heshima ya kueleweka. Dada yangu unaolewa, wengi wanapenda kuolewa, wasione kuwa umechelewa ama umewahi kuolewa, mipango ya Mungu kuolewa. Nina machache kama kaka nakwambia, japo ni mengi tayari umeshaambiwa. Kamjali sana mwenzako, zaidi ya pacha wako, zaidi ya faraja yako, na ndiyo mshauri wako. Kuna sherehe tatu kwa maisha ya mwanadamu: kuzaliwa, kuolewa ama kuoa na kifo. Anayependa ufanikiwe kwanza ni baba na mama, na ndugu tufuatie hao wengine sio sana. Kupata na kukosa ni mipango ya Manani, so tu leo umekosa, amani toweke ndani.
Hii ni message senti. Uongo uongo.
Unaruhusiwa kuja kumtunza Sharo Bizness.
Dada yangu, chunga marafiki ambao wasiokuwa na maana, eti leo umeamka vipi, ukiumwa hawaji kukuona. Yale mambo ya kisasa, mume kumshika nyota hata kukute na bwana awe mpole kuongea. Dadangu, achana nayo, yana mwanzo mwisho hayana.
Hii ni raha utamu.
Dada yangu, kukosea kawaida, ilo uelewe. So kila kosa taraka, tena uiombe kwa mbwembwe. Usikimbilie kuachwa eti ndio jemedali. Huu ni ujinga wa kisasa. Shoga chuo cha ngapi?
Hii ni raha utamu.
Usende kuzidisha ufahari, ukapika chakula kingi, ukaimwaga siku ya pili tena ukafanya dhahiri. Dadangu, kaishi na majirani, wafanye ndo ndugu zako. Usizidishe sana imani. Dadangu, kachunge bajeti zako.
Hii ni raha utamu.
Dadangu, kachunge sana ya ndani, usiyatoe nje. Usende kudharau wazazi wa ndugu wa mume wako na ukachukia ujio wao ikakushinda imani yako. Ndoa sio ndoano.